Jambo ndugu mpenzi mtazamaji, tupo katika shule ya upili ya Ganda, eneo bunge la Malindi, na hapa tunaye kijana ambaye ni gwiji wa mashairi, atajitambulisha majina yake kamili. Na kijana kama huyu alienda mji wa Nyeri katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Tutalonga naye story tujue safari yake ya kuimba mashairi. Ana sauti tamu ajab, sauti ajab. Naomba tuandamane hadi tamati ili tujue safari yake ya ushairi, ndugu mpenzi mtazamaji. Na kwa wale ambao kwamba ndio bado wanajiunga nasi, hii ni AIFOS MUGO TV, tunapatikana katika Facebook, Twitter, Instagram na katika YouTube AIFOS MUGO TV tunapatikana. Hakikisha kwamba umetembelea mitandao yetu kijamii na katika YouTube hakikisha kwamba ume like, comment na mwisho kabisa subscribe ili upate haya na mengi. Mambo vipi?
Poa poa.
Safi sana. Karibu sana.
Asante.
Naam, labda ujitambulishe majina yako kamili. Majina yako ni nani?
Kwa majina naitwa Suleiman Said Juma.
Suleiman Said Juma.
Naam.
Naam, tuambie mwanzo, tumepata habari kwa mwalimu Rashid wa shule ya upili ya Ganda. Ametuambia wewe ni gwiji wa mashairi. Je, ni ukweli ama ni stori zake?
Ah, aliwaambia ukweli.
Ambia ukweli ndio.
Naam.
Labda tuambie mwanzo safari yako ya ushairi, lakini kabla hujatuanzia safari yako ya ushairi, kidogo kuna mtazamaji pale nje ana hamu asikie, huyu kweli anaimba kweli mashairi ama yuko vipi? Je, ni ukweli ama ni stori za hawa wanahabari? Mwanzo tufungulie hata kama ni ubeti mmoja tu.
Mlikujia meli nikawapatia hifadhi, mkaingia nyumbani tukawapa yenu hadhi, mkaketia kitini mchangani tukaridhi, ila haya hatufanyi kayafanyeni wenyewe. Naam, hiyo ndio beti ya kwanza.
Ndio, ndio. Sauti ajab. Labda tuambie shairi lako kama hili, ubeti wa kwanza uliozungumza, inazungumza kuhusu nini?
Kwa kweli beti ya kwanza inazungumzia wale Wajerumani ama wazungu walikuja katika nchi yetu tukawapokea kwa upendo mwingi yani.
Ndio, ndio.
Naam.
Naam, baada ya kuwapokea ndio nini kilitukia sasa?
Baada ya kuwapokea wakaanza mambo yao kwamba ati wanadamu wa jinsia moja kama mwanamke na mwanamke wanaoana.
Nawana.
Ndo shairi hiyo ndo nilikuwa nazungumzia kuhusu wao sasa.
Ni hawa kina LGBTQ.
Ndo hao hao.
Kwa hivyo nyinyi ni kina anti LGBTQ, mnapinga kabisa.
Ndo sisi tunapinga kabisa mambo hayo maovu.
Ndio, ndio. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, umesikia sauti ya Suleiman Said, sauti ni ya ajab, sauti inavutia, sauti nyororo. Anazungumzia kuhusiana na wale wanaunga mkono swala la LGBTQ, yani ndoa za jinsia moja, mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke kuoana. Ni jambo ambalo hata kidini pia hairuhusiwi. Labda tuambie safari yako ya ushairi, ulijigundua vipi kwamba mimi hapa naweza kuimba ama naweza kughani mashairi?
Naam, kwa kweli nilijigundua kipaji hiki cha kuimba tangia nilivyokuwa shule ya primary darasa la tatu.
Ndio, ndio.
Kwa kweli wakati tulisoma kitabu cha Kiswahili na mwalimu wangu sijamsahau mpaka dakika hii, anaitwa Mwalimu Masha ama ukipenda Madam Masha.
Ndio, ndio, ndio.
Ukurasa na ukumbuka hadi sasa ulikuwa ukurasa 39 shairi hilo.
Ndio, ndio.
Nikasema da, hebu ngoja niigize sauti, maana kabla hapo nilimsikia kakaangu mkubwa kwa majina anaitwa Hamis Said anaimba shairi, lakini lilinifurahisha lile shairi kwa kweli, na mimi nikasema ngoja nijaribu kama ninaweza ama siwezi.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hapo nilivyoanza kujaribu nikagundua kama kidogo kidogo najaribu, na nikajipa moyo kwamba nitaweza na nitajaribu sana tena na sana kujaribu kuimba yale mashairi kama vile.
Najaribu, ndio. Ndio.
Naam.
Na labda wakati ulipokuwa unaimba hapo shule ya msingi darasa la tatu, je, ushawahi kuhusishwa katika mashindano yote hapo shuleni?
Hapana, mwalimu wangu ama shule niliyosoma hakuwa na competition zote za mashairi kwa Upanga Primary School.
Na ni shule ipi hiyo? Na huo mwalimu mpaka sasa yupo hapo ama alichukua uhamisho ama ni vipi?
Huyo mwalimu mpaka dakika hii yuko hapo.
Yupo hapo.
Naam.
Ndio, ndio. Kwa hivyo ni mwalimu mpaka leo anajifahiri.
Naam, kwa kweli huyo mwalimu.
Na labda kwa sahihi umefikia wapi katika level ya shule? Je, uko sekondari ama bado uko primary ama uko wapi sasa hivi?
Kwa sasa niko sekondari.
Naam, kidato cha
Niko katika kidato cha kwanza.
kwanza.
Naam.
Kwa hivyo ina maana na pia utatuambia shule gani ambao upo sasa hivi. Kwa hivyo ina maana kwamba ulipokuwa shule ya msingi darasa la tatu Ulipokuwa unasoma ule ukurasa katika vile vitabu vya Kiswahili ukaghani ule ushairi, ndio mwalimu akajua kwamba huyu kweli ana kipaji. Je, ni kwamba alikwambia ule kweli ana kipaji ama ni watu walikwambia? Ulijua vipi basi hapa naweza kuimba, ama ulijua wewe mwenyewe? Ni vipi hapo?
Kwa kweli nilijijua mimi mwenyewe kama hiki kipaji ninaweza, na nikaamua kutoka sasa hiyo, kama siku yoyote ikifikia kama ni siku ya kufunga shule, natoka mbele na ile lile shairi wakati niliangalia kwa kitabu nikaliandika, nikaamua kuliweka mwenyewe kwa kichwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikasema hili naliwekea kwa wakati tunafunga shule, natoka mbele ya wanafunzi wenzangu nalimba.
Walimba.
Naam.
Na ni shule kama tulivyosema, shule gani ya upili ambayo unasoma kwa sasa?
Kwa kweli nasomea shule ya upili ya Ganda.
Na ni mwalimu upi ambaye labda kwa sahihi, bila shaka unaendeleza kipaji chako cha ushairi?
Naam, nakiendeleza mpaka dakika hii.
Na ni mwalimu upi ambaye amekushika mkono kwa sasa?
Kwa kweli mwalimu wangu si mwingine ila Mr. Rashid Isa.
Ndio anayekushika mkono.
Naam, huyo ndo anayeshika mkono mpaka dakika hii.
Ndio, ndio. Na labda kama alivyotuambia mwalimu Rashid unamtaja, alituambia kwamba mlienda kule katika kule chuo kikuu cha Dedan Kimathi kama sijakosea.
Naam.
Mlifanya mashindano kule, competition. Ya, labda utuambie, je, ulipofika kule ule ushindani ulikuwaje? Competition ilikuwaje kati ya wewe na wale ambao wako kule? Kumbuka umeenda mahala ambapo watu huwajua kwa vipi. Je, ule muamala wale watu wa kule ni vipi yani mwanzo?
Naam, kulikuwa na woga kiasi fulani, lakini kuimba kwa mashairi kwangu mimi mwenyewe nimezoea.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo nikapiga tu madua yangu, ghafla uoga ndo hivyo ukapotea tu hivyo hivyo tu.
Ule ujasiri ulikuwaje lakini manake ndio mara yako ya kwanza kwenda sehemu ya mbali, sehemu ya bara kule, sehemu ambayo watu huwajua kwa vipi. Ule ujasiri unaopata vipi mwanzo?
Ujasiri kwa kweli, kama haujafika mahali popote maishani mwako, na lazima nimtangulize Mungu kwanza mbele. Naam, bila kukosea hivyo mimi nilimtanguliza Mungu wangu mbele na competition zikaendelea kama hivyo, lakini lazima kulikuwa na uoga fulani.
Uoga fulani, ndio, ndio.
Lakini kupiga tu maokonde ndo hivyo.
Na uliibuka nambari ya ngapi?
Kwa kweli niliibuka nambari ya kwanza kama sijakosea.
Ndio, ndio.
Naam.
We, ndugu mpenzi mtazamaji, tunalonga na kijana ambaye ni Suleiman, anaghani mashairi, ni gwiji katika mashairi. Labda utuambie nani ambaye kwamba anakuinspire, yule ambaye ukimwangalia hivi ama ukimsikiza mashairi yake, unasikia kila kitu ni burudani. Ni nani?
Naam, kwa kweli ni watu wawili tu peke yake ndio ambao nikisikiza hao basi hupata burudani moyoni mwangu, na hao si mwingine ni mtangazaji au mwanachama wa Citizen anaitwa Nuhu Bakari na mwingine anaitwa Famau Mashairi kutoka mji wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Naam.
Hao ndio huwa wanakuinspire, ukiwasikiza kweli unajua kweli hawa wanakutia moyo.
Naam sana kisha.
Ndio, ndio. Kwa hivyo mbali na hawa hakuna wengine wanao kwamba unawafuatilia sana, hakuna?
Labda sijasikiza sana lakini nadhani wako pia.
Ndio.
Naam.
Na labda tukuulize, kuna vile ambavyo labda nyumbani kuna watu ambao labda wamekwambia Suleiman unaweza. Labda ni wataje watu wawili watatu ambao unajua huyu labda alikusikia ama alimsikia mtu akikutaja akasema kwamba kweli Suleiman anaweza. Ni kina nani hao wataja wawili watatu?
Naam, si mwingine ila mamangu mkubwa, mamangu mdogo, kaka zangu, dada zangu na hata marafiki zangu pia.
Wote wanasema kwamba kweli Suleiman unaweza.
Naam, ndio.
Na umewahi kutembelea kituo chote cha redio ama television yote, yani radio station ama television station, ukaenda mahali kokote, umewahi ama bado?
Naam, nimeshawahi.
Radio gani ama wapi mahali ulienda?
Niliwahi kuchukuliwa na mwalimu wangu Rashid Isa, tukaenda hadi kituo kimoja kinajiita Radio Bayana.
Radio Bayana.
Naam.
Ilikuwaje pale? Ulijisikia vipi kufika pale?
Nilijisikia tu vizuri, ila tu unajua kuku mgeni siku zote hakosi kamba mguuni.
Ni kweli.
Naam, nilijisikia tu vizuri pia hapo.
Ndio, ndio.
Naam.
Na kama wanavyosema muoga haogi. Na vipi sasa ule ujasiri kama ulivyosema, ujasiri ulioupata kule, uliovaa vizuri kule ile kule Dedan Kimathi University, kaunti ya Nyeri kama sijakosea.
Naam.
Je, ujasiri huo ndio uliovaa ulipokuwa pale Radio Bayana ama ilikuwa vipi?
Ujasiri lazima ubadilike, lakini haukuwa ati kuwa na uoga vile, Ujasiri tu ulikuwa wa kawaida tu.
Ndio.
Naam.
Na Suleiman, mbona ujihusishe na mashairi? Kuna vipaji vingi watu wako navyo, lakini wewe mbona uende kwa mashairi? Na wajua sasa hii washairi ni nadra sana kupata watu waliobobea katika mashairi, ni wawili watatu sana, na wengi ukiona wamebobea katika mashairi, mashairi yao si yale ya zamani, wanatumia lugha za sasa. Sasa wewe mashairi yako huwa yako vipi mwanzo? Mbona uende katika mashairi na mashairi yako huwa yako vipi? Labda utuambie.
Naam, ndoto yangu kubwa mimi ni kuja kuwa mwanashairi mkubwa, naam, katika maisha yangu. Na hata mashairi yangu ni kuzungumzia nasaha, kumsifu mtu, kumwimbia kama vile shairi mama yangu mzazi, baba yangu mzazi, na hata shairi kuhusu viongozi au wanajamii.
Ndio. Ndio.
Naam.
Labda ushai kumkariria mamako shairi ama kughani ile shairi mbele ya mamako siku moja, siku yote?
Naam, nishawahi.
Je, unalikumbuka?
Kwa sasa kama sijasahau nikumbuka kama beti moja hivyo.
Unaweza kutu mamako kidogo ili akisikia asikie raha kidogo, mkaririe ama ulighani ile shairi Kiangalia kamera zetu, mamako popote pale ambapo atakuwa, mamake Suleiman anakukariria, analighani ile shairi kwa ajili yako mamako, mamake Suleiman, usikie raha, mtoto wako naye pia analighani ile shairi kwa ajili yako tu.
Naam, naam. Naam. Naam.
Naam.
Cheo chako mama yangu hakuna alofikia, dhiki amekupa Mungu kwa yale ulopitia. Maembe kadha na chungu mama ulijililia, nikupeni mamiraji mi mwanao nakwambia. Naam, kwa sasa hiyo beti ndio naikumbuka mpaka dakika hii.
Ndio, shukran sana.
Naam.
Bila shaka mama atakuwa na fahari ya hali ya juu kumsikia mwanawe mkariri shairi. Kisha kwamba tutahakikisha kwamba hii video inamfikia mako naye ajisikie fahari kikweli. Naam, labda utuambie kuna kama vile kuna watu ambao labda walikusupport kule nje, kuna watu wawili watatu mbali na shule. Kama ulivyosema shule ya msingi, ulivyosema ni
Madam Masha.
Madam Masha, na shule ya upili ikiwa ni ndio Mr.
Naam.
Rashid ndio waliokusaidia.
Naam.
Je, kule nje kuna watu wote ambao wamekusupport yani labda kwa kupeleka kwa waheshimiwa ili uimbe wasifu kama ulivyosema wewe mashairi yako ni ya kusifu watu na ainati tu unafanya mambo yako katika mashairi. Je, nani ambaye amekusupport kule nje?
Naam, kwa kweli hakuna aliyenisapoti ila tu nikisikia kama kuna mkubwa fulani vile amekuja kwa kijiji ama kwa mahali fulani, mara hiyo natunga shairi na kisha kama kuna nafasi naam naenda kuomba nafasi kisha namtumbuiza mkubwa yule ama mtu yule kwa shairi.
Ndio. Mashairi.
Naam.
Na we mashairi yako sauti zako ni ngapi? Na je, kila shairi unaloimba na sauti yake ama sauti hiyo hiyo moja kwa kila shairi? Sauti zako ni ngapi katika kuimba mashairi kwako?
Kwa kweli sauti zangu mimi kama 4 ama 5 hivi. Naam.
Kwa hivyo kila shairi lina sauti yake.
Naam, kwa naweza sema hili shairi natunga lakini sauti yake ni hii ama ni hii.
Ndio.
Ni kuchagua tu sauti nitakayoimba shairi hilo.
Ndio.
Naam.
Tukimalizia, labda una ushauri upi kwa yule mtazamaji pale nje ambaye labda ni chipukizi, wale malenga chipukizi wanainukia, wanataka kuimba mashairi, labda hawajui zile wanasema technique, yani zile njia za hapa na pale ambazo zitawasaidia. Je, utawaambia vipi ule ushauri wako mzito ukimshauri pale nje ukiangalia kamera zetu?
Naam. Naam, kwa kweli vijana chipukizi, watungaji mashairi na muko nao malengo makubwa muje kuwa wanashairi wakubwa pia. Mwanzo naambia kabisa msiache, endeleeni kutunga. Na mkisikia kama kuna mwanadamu mwingine ama mtu yoyote anaweza kutunga mashairi na ungemwendea mtu kama yule kukujulisha kama hapa umetunga shairi lako, umeenda kumpata shairi lako alisikize, kama mahali umeenda vibaya anakusaidia. Ndio hivyo mnasaidiana kuenua vipaji vyenu kama vile na mngesaidia kama vile mnaweza kufika malengo yenu. Naam.
Shukran sana. Nafikiri umemsikiza Suleiman ametuambia kuhusiana na safari yake ya kuimba mashairi. Yote ambayo iko pale nje anataka kuimba mashairi, basi hujakosea. Kuimba mashairi kunafanya watu wengine wajisikie furaha. Kuna watu wanapenda kusifiwa. Tunga mashairi yako ya kusifu mtu, ya kumsifu mheshimiwa fulani, ili wao pia wajisikie furaha. Na ametuambia kwamba ameanza safari yake kutokea alipokuwa shule ya msingi darasa la 3, mwalimu akiwa ni mwalimu Masha pale nje. Yote mwalimu huyo atakayesikia ama atakayepata video hii pia ajisikie fahari na Suleiman, pia mwalimu Rashid. Ni wachache ambao kwamba wako katika sehemu ya kumsaidia huyu Suleiman kuhakikisha kwamba anakipeleka mbele kipaji chake cha kuimba mashairi. Ukimalizia na shairi.
Suleiman Said tayari kuambia shairi lenye mada kayafanyeni wenyewe na msafiri kafiri. Bismillah.
Mlikujia melini kawapatia hifadhi, mkaingia nyumbani tukawapa yenu hadhi, mkaketia kitini mchangani tukaridhi, ila haya hatufanyi kayafanyeni wenyewe. Kasema tuvae koti tufunge tai shingoni, juani tuwe na suti mkatwingia vichwani, tukawaridhi kwa dhati mtupe nuru gizani. Hakika hatuyafanyika yafanyeni wenyewe. Kasema tulonge chenu kimombo tusokijua, mkaja na mila zenu kwa raha kazipokea. Mafunzo yote ya kwenu sote tukajisomea, kwa kweli hatuyafanyika yafanyeni wenyewe. Kasema ya miti shambani ujinga usofa, mkatuona washamba wa nuru isiyong'aa, tukajifunga kwa kamba ya kwetu tukakata, na tena hatuyafanyika yafanyeni wenyewe. Mavazi yalovioja tukasema ndiyo baba, na Mungu wetu mmoja tukakiri ndiye baba. Sasa mapya yamekuja mnadai ndiyo tiba, abadani hatufanyika yafanyeni wenyewe. Kasema tukayafata kafata kama kibonzo, popote mlipopita uovu mkawa chanzo. Ya kwenu yalo utata la mwisho likawa mwanzo, kwa kiapo hatufanyika yafanyeni wenyewe. Kasema yalopotoka maneno yasomana, maovu yamewateka jinsi moja kuoana. Leo twaweka mpaka kipita tutamenyana, haya katu hatufanyika yafanyeni wenyewe. Akili tumeumbiwa na Mungu tuzitumie, zuri baya twalijua kiwango tujipimie. Tuzingatie murua ujinga nisingie, haya katu tusifanye wache wafanye wenyewe.